Hii hapa ni orodha ya wachambuzi wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi, ambapo kwa mjibu wa Oscar Nixon, hawa ndio wachambuzi wanaolipwa mkwanja mrefu hapa Tanzania. Katika orodha ambayo imeweza kutolewa ya wachambuzi wanne wanaolipwa pesa nyingi hapa Tanzania. Kwa mjibu wa mchambuzi Oscar Nixon ameweza kutaja kwamba namba moja ni Shaffih Dauda. Shaffih Dauda ni mchambuzi anayevuta mkwanja mrefu zaidi na mwenye uchumi mkubwa zaidi Tanzania. Shaffih Dauda analipwa milioni 17 katika kituo chake cha Clouds Media, lakini kutokana na kulipwa pesa nyingi hiyo, basi ameweza kununua apartment ya milioni 800 nyuma ya Palm Village Mikocheni. Na mwamba yeye ana ubia na wa kibiashara na viongozi tofauti tofauti. Lakini namba mbili imeweza kushikwa na Jemedari Saidi. Jemedari Saidi yeye ameshika namba mbili kwa kuwa yeye analipwa milioni 10 kwa mwezi na kituo chake cha Crown Media, ambapo analipwa pesa hiyo kutokana na kazi yake hiyo ya uchambuzi. Lakini namba tatu imeweza kushikwa na George Ambangile, ambapo mchambuzi namba tatu kwa kulipwa mshahara mkubwa zaidi ni George Ambangile, analipwa milioni 8 kwa mwezi. Lakini hata hapa katikati ambapo mkataba wake ulimalizika akatulia nyumbani, alipata ofa kunako Crown Media, alimwekea milioni 5 kwa mwezi mezani, lakini Diamond Platnumz akamwekea milioni 8 na Ambangile akasaini mkataba. Namba nne imeshikwa na Geoffrey. Geoffrey ni mchambuzi namba nne kwa kulipa fedha nyingi zaidi, ni kama anakunja milioni 7 kwa mwezi. Yani ni mchambuzi ambaye hana njaa na ni huru, hataki uchawa. Kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vinasema ni kwamba hao ndio wachambuzi ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi hapa Tanzania kutokana na kazi ya wanaoifanya ya kuchambua mpira hapa Tanzania. Lakini cha kutisha ni kwamba Shaffih Dauda ndio analipwa pesa nyingi zaidi kuliko wachambuzi yoyote hapa Tanzania kwa kuwa anavuta zaidi ya milioni 17, akifuatia na Jemedari Saidi ambaye analipwa milioni 10. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa.